Jina naitwa Suleiman Saleh Abdalla.
Bwana Selemani, wewe ni beki wa Coastal Union. Jana umecheza mechi yako ya kwanza, unaweza ukatuambia ulikuwa na hisia gani kucheza mechi yako ya kwanza ya ligi kuu ya soka Tanzania bara?
Kwanza hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kusema alhamdulillah kwa kucheza mchezo jana salama, kumaliza salama. Jana mchezo ulikuwa mgumu sana, na kama mimi Suleimani sijawahi kucheza ligi kuu NBC, yani ndo mara yangu ya mwanzo napata bahati na nacheza. Mchezo ulikuwa mgumu sana.
Watu wamependa kiwango chako kwa namna ambavyo ulizuia na mkatoka na clean sheet. Umejisikiaje kuwa beki kwenye safu ambayo imepata clean sheet ya kwanza kwenye ligi?
Kwanza nilikuwa na furaha sana, kutoka gemu yangu ya mwanzo, yani timu yangu ninapata ushindi na kutoka na clean sheet. Nafasi niliyocheza.
Okay. Unaweza ukatupa safari yako ya mpira mpaka kufika Coastal Union?
Safari yangu ya mpira nimeanza mbali. Mimi halisia, yani mimi Mpemba. Yani mimi nyumbani Pemba, ila nimekaa Unguja sana. Mimi nimeanza kucheza mpira Juvenile, yani Juvenile kuna timu inaitwa Rich Boys. Nikacheza Rich Boys msimu mmoja. Baada ya kutoka Rich Boys nikaenda timu moja inaitwa Jema. Nikacheza Jema Junior, kwa bahati mbaya tukapata kuchukua kombe pale Junior. Nikaondoka Junior nikaenda Central, timu moja inaitwa Yoso. Nikaondoka Yoso nikaenda nikacheza timu yangu ya mtaani inaitwa Real Mkoroshoni. Nikacheza Real Mkoroshoni kwa msimu miwili. Baada ya kutoka Real Mkoroshoni nikaenda timu moja inaitwa Africana, daraja la kwanza taifa. Nilicheza nusu msimu. Baada ya kucheza nusu msimu nikaenda timu moja inaitwa Machomane, Machomane United Premier League. Nikacheza Machomane nayo nusu msimu. Nikarudi chini, kuna timu inaitwa Chipkizi ikanichukua kutoka Premier Machomane, nikarudi Chipkizi daraja la kwanza taifa. Nikacheza Chipkizi, nikapandisha timu Chipkizi ikaenda Premier, nikacheza Chipkizi misimu miwili. Misimu miwili, kwa bahati mbaya Mungu kaona nimeenda KVZ. KVZ nimecheza msimu mmoja mzima KVZ. Nimecheza msimu mmoja mzima KVZ, nimekuja hapa Coastal Union.
Ilikuwa ni ndoto zako siku moja kucheza ligi kuu ya soka Tanzania bara?
Ndoto zangu kubwa, na ndoto kubwa sana ilikuwa ya kucheza ligi kuu ya Tanzania bara. Ndoto kubwa sana.
Kuna wachezaji wengi wa Zanzibar ambao wameng'aa sana kwenye ligi ya huko Tanzania. Ni wachezaji gani ambao kwako wewe walikuwa wanakuvutia zaidi unapocheza mpira unasema natamani niwe kama fulani na fulani?
Wachezaji wamenivutia wingi tu, wingi sana yani. Waliotoka Zanzibar kule wakaja huku baadaye na kukuta na mafanikio yani. Wingi sana wamenivutia kama akina Ibra Bacca wale, akina Faisal Salum, akina Maabadi huyo hapa Coastal. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Hero kanivutia sana, ila sasa hivi yupo injury yule mshikaji. Wamenivutia wingi.
Unacheza nafasi ya beki wa kati hapa Coastal Union, lakini nafahamu pia umekuwa ukicheza kama kiungo ukiwa KVZ. Kwako wewe ni wachezaji gani ambao huwa unawatazama kama kioo wanakuvutia zaidi hapa Tanzania kwenye ligi ya Tanzania
Kwa nafasi gani?
kwenye nafasi unaocheza?
Kwa nafasi ninayocheza mimi? Kwa nafasi ninayocheza mimi Ibra Bacca ananivutia sana. Abdul Nasir Zakaria yule wa Mashujaa, akina Dickson Job, akina Harbu yupo hapa Coast naye ananivutia sana anapocheza. Wapo wingi, kifupi wapo wingi.
Na kwa upande wa washambuliaji, ni washambuliaji gani ambao unawakubali zaidi wewe kama beki?
Unawaangalia unasema hawa siku nikija kukutana nao itabidi nikaze msuli.
Wapo wengi sana maana nimeangalia, yani naangalia ligi yani kwa sababu kuna wachezaji hao unajua ukikutana nao wajua hapa kazi ipo. Kama akina Clement Mzize unamwona hapo ukikutana na Clement Mzize lazima ufanye kazi sana. Wapo wachezaji wengine wa kigeni wingi wanafanya kazi unaona kutana nao lazima ukaze msuli sana sana.
Malengo yako kwenye ligi ya msimu huu yako vipi kwa upande wako binafsi na kwa upande wa timu yako ya Coastal Union?
Malengo ni makubwa sana tu. Yani malengo ni makubwa sana walionao Coastal kama Coastal na malengo walionao mimi kama mimi ni makubwa zaidi. Kucheza hapa Coastal kwa kuonekana nisogee sehemu nyingine.
Unawaambia nini mashabiki wa Coastal Union ambao wameuanza msimu kwa hamasa kubwa? Jana walitokea uwanjani kwa wingi, lakini vile vile mkawapa zawadi ya alama 3. Unawaahidi nini kwenye mwendelezo wa ligi?
Washabiki wa Coastal tunawaomba wajitokeze kwa wingi, wajitokeze kwa wingi. Timu yao tayari ndio imeanza ligi, wameshaona wachezaji wao. Tunawaomba wajitokeze wingi, wasikate tamaa, yani hata kama itatokezea game tumefungwa, yani wasikate tamaa, huo ndo mpira. Hivyo tu. Asante.